Usioe nyumba, usioe gari. Angalia ana nini kichwani, ana nini kichwani, ana nini maono yake. Msikilize maono. Usioe kuoa tu, sikiliza maono yake. Ndoa zimekuwa changamoto kwa vijana, japo wazee wapo, lakini sio sana. Vijana wenye umri wa moto kuanzia 20, 30, 40, ndoa zimekuwa za moto. Kwa nini? Vijana wanatamani vitu vingi. Vijana macho hayatulii, wa kike na wa kiume hawariziki. Vijana hawaoi kwa sababu wanaoa mwanamke, wanaoa pesa walizonazo, wanaoa maviete, wanaoa nyumba, wanaoa kazi, wanaoa elimu. Sikiliza nikwambie, kama utaoa kitu chochote kitaisha, na kikiisha ndio mwisho wa ndoa. Kama utaoa fedha, ikiisha itakuwa mwisho wa ndoa. Nataka nikwambie, mwangalie msichana unayemwoa amebeba nini. Kama amebeba ufahamu, amebeba neema, na neema ni hii. Unamsikiliza tu mtu kawaida tu kwamba anataka, anaamini nini. Ukisikia mtu anasema naamini tukiwa pamoja tutavuka, lakini sasa hivi wanauliza funguo za gari ziko wapi, funguo za ofisi, funguo ya nyumba. Usioe nyumba, usioe gari. Angalia ana nini kichwani, ana nini kichwani, ana nini maono yake. Msikilize maono. Usioe kuoa tu, sikiliza maono yake, mtafika mbali. Hata kama ana kitu, kama ana kitu kichwani, nenda naye. Najua mkikaa pamoja na Mungu mtafanikiwa. Hizi ndoa zinazoachana sio kwamba zinaogopa changamoto. Kama mtu alioa alikuwa na gari, gari ikapotea, ina maana na ndoa itapotea. Kama mtu alioa alidanganya ana nyumba, hana nyumba, ina maana ikiwa sifuri, huyo baba ataondoka au huyu mke ataondoka. Ni lazima kila mtu ampime mwenzake.